Michezo takriban mitatu, lakini katika siku za hivi karibuni, kutokana na matokeo kadhaa yaliyojitokeza katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara, kumejenga pengine hali ya hapa na pale, haswa kwenye swala zima la kuelekea kwenye ubingwa, na haswa Yanga baada ya kupata matokeo ya sare katika michezo kadhaa. Hii imeone pengine imejenga pressure na vitu kadhaa, na watu wakijiuliza maswali ya hapa na pale. Sasa Sports Extra sisi hili game katika kukuweka sawa kidogo, wewe kama shabiki wa Yanga au shabiki wa mpira, hebu sikiliza makala hii alafu tazama nini ambacho sasa hivi mnakiona kama wana Yanga, lakini kimsingi ni kwamba mnatakiwa mtulize pressure na kuangalia nini ambacho kinawezekana. Hii ni kwa ajili yako wewe shabiki wa Yanga na mpenzi wa mpira Tanzania.
Hujambo na karibu Yanga Express. Karibu sana ndugu abiria, na asanteni kwa kutuchagua Yanga Express. Safari yetu inaanzia hapa Jangwani kuelekea Karume lilipo kombe letu msimu huu. Fungeni mikanda na tiketi ni jezi ya wananchi. Msisahau barakoa na mnawe kwa pasi tiririka kama za Feitoto. Dereva wetu siku ya leo ni Profesa Nabi. Plate namba ya gari ni T Yanga Bingwa 2021-22. Kondakta wenu siku ya leo ni Hafidh Saleh Suleiman, meneja wa Yanga. Safari yetu kuelekea Karume itakuwa ni mwendo wa miezi 10, huku tukitarajia kufika Karume majira ya saa 12 jioni Juni 29. Hivyo ndugu abiria, tunaomba mfunge mikanda kwa ajili ya safari. Msitishwe na tochi barabarani wala msipagawe na foleni kubwa. Ni kawaida tu kwa kuwa ni msimu wa embe huu, nyani hakondi. Muhimu wale wa siti za dirishani msifungue, maana kuna AC ndani. Msisahau Yanga Express haitohusika na upotevu wa alama ya timu nyingine yoyote, huku pointi zote zilizopo ndani ya uwanja wa Taifa ni za kwetu, lakini kampuni haitohusika na pointi za watu wengine. Tunawakumbusha pia, wakati wa safari usipende kupokea maelekezo kutoka kwa kocha usiyemfahamu. Kwa ajili ya usalama, wewe msikilize Nabi pekee. Hilo ni muhimu sana. Basi letu litasimama kwenye vituo vifuatavyo: kituo cha Ngao ya Jamii ili kuchimba dawa na kuitazama ajali ambayo Mayele aliyosababishia Simba. Kisha tutasimama tena Namungo waliojiita unbeaten mbele yetu kuona wanaendeleaje. Baada ya hapo basi halitosimama tena, ni mwendo mdundo mpaka kwenye kituo kinachoitwa Simba. Hapo tutashuka na machungwa, maembe na nanasi kumfariji mgonjwa wetu aliyetoka shirikisho na akajeruhiwa kidogo na Namungo. Tutakapokaribia kituo chetu cha mwisho ambacho ni Karume, DJ wetu Manara atatuandalia playlist kali ya ngoma kama Wataka Pumzi raundi ya pili, Watavuta Pumzi ya Moto na Simba Tunaongoza mwishoni. Kama kuna mtu ana flashi zenye ngoma nyingine kali, basi ndugu abiria, ongezea hapo chini, ila please no kutetema. Kampuni ya Yanga Express inawatakia safari njema na kila mtu asali kwa imani yake. Asante kwa kutuchagua. Polisi akisimamisha wala hataki leseni, anaomba wachezaji picha, anaomba kupiga picha na wachezaji na anatoa pole kwa foleni.
Hiki ni kipindi kwa mwana Yanga, kila mmoja asali kwa imani yake. Kile kinachotaka pengine kujitokeza basi kisije kikajitokeza, dhamira na malengo yaliyowekwa yaweze kutimia. Bwana, moja kwa moja najiunga na mwenzangu Nasibu Mkomwa, tayari yupo katika moja ya maeneo kwa ajili ya kupitia kurasa za michezo katika magazeti ya leo.
Nimepita katika kijiwe cha magazeti kufahamu kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali ya michezo, na nikitazama gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo, kikubwa ambacho kimeandikwa, Pablo anasema kila mtu ashinde mechi zake, atoa mikakati, vigogo wampa masharti, lakini hao kina Kiiza waivimbia Simba, wanasema tumejiandaa vizuri kukabiliana nao, kila mechi ina umuhimu kwetu. Lakini ligi kuu bara leo Jumatano, Polisi Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni katika dimba la Ushirika pale Moshi. Manchester United kusajili wachezaji bure, lakini kisa Mayele, Mastai Young Africans waonywa, Nabi Ang'ata Ang'aka awarudisha kambini. Kocha Kagera naye apiga simu. Ni Tottenham Hotspur dhidi ya Arsenal kesho Alhamisi saa 3:45 usiku. Lakini gazeti la Champion asubuhi ya leo, kikubwa ambacho kimeandikwa, aliyempa Mayele apige penati atajwa, yazua gunzo, mwenyewe aomba radhi, lakini Nabi aingilia kati adai ubingwa uko pale pale. Pablo achimba mkwara wa ubingwa Young Africans, lakini Feitoto bye bye Young Africans anauzwa, lakini mabosi wakataa ofa mbili Morocco, Afrika ya Kati. Morrison Mkude out Simba, Kibwana asaini miaka 2 Young Africans, mabao ya Luhende Manula kaa chonjo. Ukurasa wa nyuma wa magazeti haya, kikubwa ambacho kimeandikwa, gazeti la Mwanaspoti kimeandika kimeumana, masaa wa nuna Tuchel avunja mapumziko, aitisha kikao kizito. Lakini Champion ukurasa wa nyuma, kikubwa ambacho kimeandikwa Odegaard apania ligi ya mabingwa, lakini pia Barcelona kupiga panga nyota 9. Thomas Tuchel awatibua wachezaji wake Chelsea. Chamberlain ashikwa na hofu Liverpool. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo. Bwana, watu wa Young Africans mabingwa watarajiwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2021-22. Bwana, nyinyi ndio mabingwa ujue.
Uhakika kabisa ni mabingwa na ubingwa wetu unaenda kusomeka kwa sababu tuna sesa ya makazi hapa Tanzania. Kwa hiyo tutaenda kuchukua ubingwa ambao utafuatia na ubingwa mwingine. Sisi kwa miaka 5 inayokuja nafikiri hatutaipoteza. Ndio, lazima tutakuwa mabingwa.
Bwana, namna ambavyo unaiona Young Africans, alama zile zinapungua, lakini nyinyi wenyewe mnajiita ndio mabingwa.
Alama zimepungua hizi mechi mbili, lakini sasa kuanzia mechi inayofuata tuko serious sana kwenda kuongeza tulipo kwenye hizo alama tulipo sasa hivi. Hatutaki tena draw, hatutaki kupoteza mechi. Sisi tunataka tuchukue ubingwa huu bila kufungwa, na alama tulizozipoteza kwa mechi mbili hazitajirudia tena. Ubingwa uko pale pale, tena ubingwa wa pointi nyingi kwa kuziacha timu zote za ligi kuu akiwemo na Simba.
Bwana Nguso, uko vizuri na umeshajiandaa kubeba kikombe.
Niko vizuri sana. Tutachukua ubingwa. Bwana Mkomwa hapa wewe mwenyewe utaushuhudia. Na bahati nzuri wewe ni mhudhuriaji mzuri wa uwanjani. Kwa hiyo utashuhudia wewe mwenyewe mabingwa wa kihistoria wanaendelea kubeba tena ndoo.
Bwana, safari hii naweza nikasema nyinyi ndo tayari bana. Tuhesabu wenyewe mabingwa ama bado kuna kashughuli kingine mtakiwa mkafanya hapa kati ndio mtangazwe kwa mabingwa?
Kwanza kwa jina naitwa Njou. Mimi bwana nakwambiaje bwana Mkomwa, narudia leo mara ya mwisho, ubingwa sisi uko pale pale, hata ikiwa kwa tofauti ya pointi moja, mtu si anakuwa bingwa. Wewe acha tumzipunguze hizi pointi zilizopo, punguzeni hata ikibaki, lakini ubingwa tunachukua na bila kufungwa, unbeaten. Ile michezo yenu mliocheza hapa nyuma hapa na kina Mayele na kina nani tushaijua. Sasa tumejipanga, uelewa vizuri, tumejipanga vizuri sasa. Wewe angalia mechi inayofuata hii.
Wanasema Mayele wamefunga miguu watu wa Pwani.
Hilo tunalijua, tushashughulikia tayari. Hilo kazi ishaisha. Hiyo kazi imeisha, utamwangalia Mayele mechi ijayo.
Bwana, wazee wangu, kwa nini mmefunga Mayele miguu watu wa Pwani? Nyinyi mna balaa.
Sisi yule hatukumfunga miguu. Ukisikia kopo la kuogea haliwi la shaba chooni, kopo la kuogea chooni haliwi la shaba, halidumu. Sasa wale Yanga walichukua kopo la shaba wakaweka chooni, likiingia kutu lile mwanangu linakuwa zito hatari, haliogeki. Ndio sawa na Mayele. Sifa zingine ambazo unazozileta kwa Mayele zile sio. Mimi nakwambia hivi, hao wabingwa hawana. Yaani ndio nimekwambia mimi hapa Nkoma. Kitendawili hiki nafikiri kuna watu wanakisikia. Kopo la shaba aliwekwi chooni kuogea, linakuwa zito likiingia kutu.
Kwani wewe baada ya mechi ngapi utarudi tena Mkomwa hapa? Kuanzia leo baada ya mechi ngapi utakuja kuangalia kidogo msimamo wa ligi?
Huyo kila siku.
Bwana, mimi mwananchi akishinda tu asubuhi niko hapa.
Wewe mzee, maneno yako ya hifadhi haya.
Mimi naitwa Habibu Zuberi. Ujue Yanga unavyoona kama mlinzi Makonde. Makonde za kukana nyumba miaka 10 lakini mwenyewe ipo Ulaya. Yanga kama anatulindia lile kombe ni walinzi. Unanielewa bwana? We Masai leo mkabidhi nyumba yako pale atakuja ndugu zake 10 wanakaa kinyumba sio yao wale. Ndio kama Yanga. We mwache alinde tu lile kombe, lakini siku atakuja kuchukua wenyewe ndio wanajuta. Na mwaka huu nakwambia Yanga watakuwa machizi wengi.
Bwana, mmesikia maneno hayo watu wangu wa Young Africans. Leo niko upande wenu Young Africans. Mimi nasema hivi, nyinyi ndio mnastahili kwa mabingwa wa nchi hii. Mzee wangu unakubaliana na mimi?
Nani?
Wewe mzee Mtitu unakubaliana na mimi kwamba Young Africans ndio mabingwa msimu huu?
Kwani mpaka sasa hivi bingwa nani?
Bingwa bado, lakini mmeachwa kwa alama nyingi.
Bingwa mtetezi nani?
Simba.
Sasa unasemaje kuwa Yanga atakuwa bingwa? Yaani mtetezi hahusiki. Mtetezi kwanza mpe nafasi kubwa. Alafu sasa msimu huu ndo mtakuja kuleta maafa makubwa sana. Profesa Janabi ajiandae kupokea wehu. Wengi mioyo yao itatoboka, itatanuka. Profesa Janabi atapata shida sana, kwa sababu litakalotokea hawataamini. Wewe nakwambia leo mara ya pili. Siku hiyo walikuja wenzio wale kina Shaffih Dauda TV, nikawaambia kwamba Masuala ya sisi kutaka ubingwa tuachieni wenyewe, hatutaki kuzungumza tunafanyaje. Wakanilazimisha, nikamwambia tuachieni, mbinu tunazijua sisi wenyewe. Sasa hao wameanza toka mwanzo pale, wakamaliza nguvu zao, wametulia. Sasa sisi tumeanza hizi mechi 10 hizi, saka mke wangu hii mpaka tumpate mke alipo wapi.
Bwana saka mke wangu mpaka wampate mke wao yuko wapi?
Hayo ni maneno ya kukosa. Ukisikiaga maneno ya kukosa ndo hayo. Sisi, mimi nilitamka Mkomwa toka mwanzo wa ligi, kabla ligi hajaanza, kwamba sisi tutakuwa mabingwa mwaka huu. Simba nafasi ya kwanza hawana nafasi, nafasi yao ni ya pili kushuka chini, ya kwanza ina wenyewe na wewe mwenyewe. Mpaka leo tunabakiza mechi 7, 8, unaona Yanga ndo wanaongoza kwa pointi nyingi. Sasa huo ubingwa wa kuchukua labda waje kwa wanga, labda sio kwa mpira.
Narudia tena, huyu ndo anayewaponza sana Yanga hapa. Kwa sababu huyu tulishamwambia hata misimu iliyopita, we hapa mwenyeji ulishakuja misimu iliyopita ukaona tuhoji hapa. Huyu ndo maneno yake hayo hayo, tunaongoza kwa pointi nyingi. Ligi kumalizika tunamuuliza pointi ziko wapi, anasema tulikuwa hatujajipanga, timu ilikuwa mbovu, wengi walikuwa mamluki. Sasa hivi washaanza na Mayele.
Bwana we Kisugu, we mtu wa mpira, we uwanjani unaenda unaangalia mechi za timu ya taifa, unaangalia mechi za Yanga, unaangalia mechi za Simba. Hebu kwanza hebu wapongeze bwana Young Africans, msimu huu wao ndo mabingwa.
Kwanza siwezi kumpongeza mtu ambaye anaongoza ligi kwa sababu kunaongoza ligi na kuna kuchukua ubingwa ni vitu viwili tofauti.
We huone dalili za ubingwa hizi?
Ngusa anajua, isipokuwa kuna muda mwingine chizi naye anataka kujiona kwamba yuko sawasawa na mtu mwenye akili timamu, na ndio maana unaweza ukapita njiani anakugonga makusudi, ili mradi uweze kujibizana naye, watu wanakopita pembezoni waonekane kwamba machizi wawili wanafanyaje, wanazungumza. Ngusa anatakiwa akae akijua kwamba sisi na wao mbingu na ardhi, tunakwenda kuchukua ubingwa NBC kama alivyosema mzee wangu Mtitu, Dr. Janabi aendelee kuwatayarisha watu pale, kwa sababu najua magonjwa vichaa watapatikana, mioyo ya watu itapasuka, na inawezekana kuna watu wengine watapoteza maisha. Na hichi ninachozungumza, mwezi wa 5 huu tuliokuwa nao tarehe 28 na kuomba Mkomwa njoo hapa. Hakuna mwana Yanga utakayeweza kumshuhudia station atakayekuja kunywa kahawa wala kuongea na watu wa Simba.
Bwana, nimepigiwa simu asubuhi wakati nakuja huku na mtu wa ndani kabisa wa Young Africans, anasema ukifika pale mwekee mzee Mtitu ubaoni 50, mwekee Kisugu 50 ubaoni, kwamba Young Africans asipokuwa bingwa wanachukua 50 50, mzee Mtitu 50, Kisugu 50.
Ni jambo jema sana kwa sababu sisi Simba ukitutangazia hela tuna shida na hela. Kwa hiyo tunamuomba atayarishe pesa zetu, kwa sababu tunachokizungumza tunakijua, tunachokifanya tunakijua, na ukubwa wa Simba hakuna mtu mwenye akili timamu anashindwa kujua. Mimi namwambia aliyekupigia simu, tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwa na afya njema, ampe maisha marefu, amuweke ili aweze kutuletea hela yetu baada ya ligi ya NBC kumalizika.
Na njaa unipe kabisa namba yake, usimuache. Yaani unitajie hata kwa siri kwamba bwana huyo mtu Bumbuli, au uniambie huyo mtu Mwakalebela, uniambie kabisa. Maana Mwakalebela wangu mwenyewe nitakwenda hata nyumbani kwake, kama ikiwa Mwakalebela hata nyumbani kwake nakwenda, ujue wangu mwenyewe huyu ananijua vizuri sana Mwakalebela.
Bwana, hao washikaji zangu tokea.